Rafiki mwema, ninakuabudu. Rafiki Yesu, ninakuabudu. Kiongozi mwema, ninakuabudu. Rafiki Yesu, ninakuabudu. Bwana, ninakuabudu. Yesu, ninakuabudu. Yesu, ninakuabudu. Bwana, ninakuabudu. Oh, ninakuinua. Bwana, ninakuinua. Yesu, ninakuinua. Bwana, ninakuinua. Nasema wewe peke yako, sina msaada mwingine. Nasema wewe peke yako, Bwana, wewe peke yako. Yesu, ninakushangilia. Kwa makofi yangu nashangilia. Yesu, ninashangilia. Bwana, ninashangilia. Nasema wewe peke yako, oh, wewe peke yako wastahili sifa zangu. Bwana, wewe peke yako. Yesu, wewe peke yako. Yesu, wewe peke yako. Bwana, wewe peke yako. Yesu, wewe peke yako. Bwana, wewe peke yako. Yesu, wewe wastahili. Bwana, wewe wastahili. Salimu watu wote. Lord, we thank you. We magnify you, Lord. We say you deserve our worship. You deserve the worship of our hearts. Lord, we are here to hear from you. We are here to draw from your words. Lord, we pray that may you give us understanding, wisdom. Lord, we thank you. We welcome our teacher, Madam Nancy, to pray for man of God.
Katika hali hii tutaomba. Baba, tunakuabudu kwa sababu ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa asubuhi hii, unastahili kupewa sifa na utukufu. Tunakushukuru kwa sababu Baba wewe umetamalaki. Asante Mfalme kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa sababu ya yote ambayo tumejifunza, kuomba Mfalme, kutembea katika utakatifu, na pia Baba kufanya kazi yako jinsi unataka Baba ifanyike. Asante Baba kwa sababu ni wakati wa mtumishi wako. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa sababu ya upako wako juu yake. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako juu yake. Tunaomba kwamba Baba upate kuonekana. Mtumie Baba jinsi inavyokupendeza. Asante Bwana kwa sababu tuko tayari kupokea. Baba, uinuliwe kwa sababu huu ni wakati wako na neno linaendelea. Asante kwa sababu ni ukuu wako Baba tunautarajia. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
By the grace you are alive, by the grace you have traveled safely. It is by the grace that you have reached this day. Ni kwa neema, na kitu pekee cha kumpa Bwana ni kumshukuru, ni kumwabudu, ni kumuinua. Wengi wamepitia katika hali unayopitia leo hawako, lakini wewe uko. Ambia Bwana tu asante, ninakupenda, ninakutukuza. You are my God, you are my fortress, you are my defender, you are my redeemer, you are my Lord. In you I put my trust for every month, for every plans that I have. I dedicate the service to you, Lord Jesus. Somebody lift up your hands. Thank God for the gift of life. Shukuru Bwana kwa kipawa cha uzima. Kipawa cha uzima, uzima ulionao huo ni kipawa umepewa na Mungu, sio kwamba wewe ni mwema, ni kipawa umepewa na Yesu. Ni wangapi wamepita? Umefika mwezi wa 8, mwezi wa 9 huko mbele. Ambia Bwana nakushukuru kwa kunibeba mwaka wa 2025. Yes, kila mtu inua mkono wako, mikono yako kwa Bwana. Jisalimishe kwa Bwana. Ambia Bwana, nakupa mahitaji yangu, nakupa ibada na wewe. Kubali ibada yangu asubuhi ya leo. Accept my worship this morning. Accept my praise this morning. Accept my supplication this morning. Accept my worship and the work of your hands, Lord. May your eyes be upon my life. Macho yako iwe juu yangu katika jina la Yesu. Maadui wananiwinda, nimekukimbilia. Kuna mitego inaniwinda, shetani ananiwinda, majini inaniwinda, wachawi wananiwinda. Baba, kwako pekee ndio kuna usalama tosha. Kwako ndio kuna usalama, kwako kuna amani. Duniani mna dhiki, kwa Yesu kuna amani. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Wake uwe pamoja nasi, kwa sababu kwa mwongozo wetu hatuwezi, tunajisalimisha kwake ili kwamba inayotendeka mbinguni na ikatendeke hapa. Kwa hivyo as you lift up your hands, unafanya ibada, unafanya maombezi. You are connecting to the spiritual realm that God can understand you, can know you by your name, can identify you by your name. Inatakikana Mungu akujue kibinafsi. Mungu akujue, ajue ibada yako, ajue sala zako, ajue unachohitaji. Haleluya. Tuinue mikono yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi nasi wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, inua mikono yako, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Piga Yesu makofi tunapoketi katika uwepo wake.
Asante. Inua moyo wangu ili mimi
Tunapoketi katika, tuketi mbele za Bwana, tuketi katika jina la Yesu, tuketi katika uwepo wa Bwana.
Ili mimi nizungumze.
Thank you so much. Asante kwa praise team. Wapige makofi praise team. Yes. Wapige makofi tena the praise team. Bwana asifiwe kanisa. Unaweza kusalamia watu watatu ambao wako karibu na wewe, waambie karibu. Karibisha ambao umeketi nao. Makofi mazuri. So by the grace of God, tunataka Mungu akipenda ibada yetu iwe ianze kuisha mapema, Mungu akipenda. Kwa hivyo tunataka tuwe na utaratibu unaofaa, Mungu akipenda. Haleluya. Ili kwamba tumalize ibada yetu mapema na itakuwa vizuri. Kwa hivyo today is a day of our youths, and we want to encourage you as our youths that as a ministry, as your leader, I want to mentor your gifts and your talents and to encourage you so that you can take your positions. As youths, this church depends on you. The future lies with you. So you must understand what we want You must understand what this church stands for. Lazima ujue kanisa hili linasimamia nini katika imani, katika ibada, katika jamii na katika maisha yako kwa ujumla. Sema amen. Kwa hivyo vijana tunawapenda, wapigie vijana makofi. Wacha nione makofi ya vijana katika kanisa. Kelele kwa vijana, kelele kwa vijana. Yes, vijana tunawapenda na tunataka by the grace of God kulinda maisha yenu, kulinda vipawa vyenu, kulinda mwito wenu, kulinda nyota zenu. It's our responsibility to nurture your talents, to nurture your destiny, your stars, especially your stars, to protect your stars, so that when you go up there, mnapotoka hapo nje, mnaweza kung'aa na mnaweza kureflect revival. Bwana asifiwe. As a ministry, tunalinda utakatifu, tunalinda mahusiano na Mungu. Tunataka kwamba Mungu akipenda siku zijazo tupate wahubiri kutoka kwenu, tupate manabii kutoka kwenu, tupate wahubiri kutoka kwenu, tupate watawala kutoka kwenu, na haswa kuenda na kumiliki those seven spheres of influence. We want to make sure that tunawaingiza pale katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Na kufanya hivyo ni kumpenda Mungu, kwa sababu is the source of any good thing you admire under the sun. Chochote unachotamani chini ya jua kiko na Mungu. Unatamani maisha mazuri, yako na Mungu. Unatamani jina nzuri, liko na Mungu. Unatamani maisha ya afya nzuri, kwa sababu unapokuwa na Mungu unachukia maovu. Unapokuwa na Yesu unachukia nini? Maovu. Hatutaongeza namna ya dunia. Hatutaongeza namna ya dunia, kwa sababu namna ya dunia, vinavyoonekana na duniani, hivyo vinavyopendeza katika macho yako ni vya shetani. Sisi tunataka tumpendeze nani? Mungu. Na hiyo ni Warumi 12 mstari wa 2, kwamba tusiongeze namna ya dunia. Hatutakubali upepo wa dunia. Hatutakubali tabia ya dunia. Tabia ya dunia ni uharibifu kwa vijana. Hivyo vinavyotamanika na macho yako ni vya uharibifu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani yako katika kampeni. Na kampeni ya shetani ni kufanya wewe uasi maadili mema, uasi sheria za Mungu. Unapoasi sheria za Mungu kijana, basi wewe ni agent wa shetani. Na unapokuwa agent wa shetani, maisha hiyo ya kufurahia ni ya muda tu. Uharibifu unakungoja. Can somebody just read for me? Romans 12:2. Saa hii watu wanajaribu kupendeza ulimwengu. Even you hear the churches, they say we must. Wacha tulegeze kamba. Hapana, hapana. Sisi agenda yetu ni kumpendeza Mungu wetu. That's our agenda. Soma tuone kwa jina la Yesu.
Warumi 12:2.
Ndio.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
mgeuzwe mfanywe wapya nia zenu.
Nia zenu. Mpate
Be transformed in your minds. The word is transformation. Transformation ni kwamba wewe unajipenda na unapenda ya Mungu. Hata nini ikifanyika hauwezi kutamani. Muislamu hajawahi kutamani mavazi mengine. Muislamu. Mitindo ikuje inakuja akuuzie wewe.
Inakuja akuuzie wewe. Lakini wao sura yao, mavazi yao, tabia zao, hakuna siku wanatamani yako. Hakuna siku. Je, wao ni wajinga? Je, wao ni wanadamu kama wewe? Kwa nini hawawezi kuvutiwa na mitindo ingine? Mitindo ni ya Wakristo. Mitindo. Transformation. Licha ya hayo yote, hata kama hawavutiwi na mitindo yetu, wana mitindo yao. Bado katika uchumi wako juu. Umoja wako juu. Muislamu anapokuja next to you, kile kitafuata ni wewe uhame. Na anaita mwingine. Lakini watu ambao wanaenda na upepo ni Wakristo. Leo ikiwa siku ya vijana, vijana wetu msiende na upepo, msiende na mitindo ya dunia. Ni shetani ndio mkubwa ya hiyo mitindo. Vijana, ukitaka kujua staili mpya ya nguo ni vijana. Staili mpya ya nywele vijana. Staili mpya ya kutembea vijana. Hapana. Our youth, you must be transformed. Kama tunataka kuishi maisha marefu. That's what Paul is talking to Romans. Praise God. Praise God again. I want to hear a voice of a man of people who are alive. Praise God. Mitindo. Kwa nini hao wapendwa hawana haraka na vitu vingi? Hawana haraka. Wale wanaongoza kwa madeni ni Wakristo. Ona sasa, nyinyi ndio mnaongoza kwa madeni, wao hapana. Hey, wanakuambia me I normally study every faith and I study every character. I study. Bwana asifiwe sana. Muislamu original anakuambia sisi hatukopi. Hey, hatukopi. Na banki yao haina ushuru mwingi, in fact is free. Interest free. Inaitwa zero interest. Na bado wako juu. Wale ambao ni wakora kwa banki ni Wakristo. Na hata wakiwa wakora bado wanafilisika. Sasa praise God, church. Am I talking to somebody? So we must work on our character. We must be transformed. We are the children of the light. We are the children of inheritance. Sisi ni watoto wa urithi, lakini urithi wetu uko wapi? Mtu anaweza kukutambuaje kama Mkristo? Na kwa sababu ya mitindo mingi na kwa sababu ya kupenda ulimwengu sana, ndio ukaona ndugu yetu anaitwa ndugu yetu yule anaitwa Awori. Akasema wamama wote wavae majamba, hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe ni doctor, unaenda kwa hospitali na jamba. This man alikaa chini akafikiria sana, akaona hao watu papa, hata hiyo jua inawaka, lazima jamba iwe on na inapita hapa na mavazi ndefu. What was he dealing with? He was trying to deal with some waves, some styles, mitindo, ili akihubiri asiwe na shida. Usiseme amen. Yes. So vijana wetu, Identify Jesus easily. They adopted to the style of Jesus. But the Christians are the people have no identification. Christians. That's why there is rubbish in the altar of God. You find somebody ati amekata kalongi kalongi hapo kwa madhabahu, ati anajaribu kuwin. No, that's nonsense. God is God. Tell your neighbor, God is God. You either abide what he wants or you serve the enemy. So ukiuliza mpendwa, sura ya kanisa iko wapi? Wapi sura ya kanisa? Uliza jirani, wapi sura ya kanisa? You can identify a Muslim from far. Yes, but you cannot identify a Christian. Once mtu anatoka hii gate aingie hiyo barabara, amebadilika. Yeye na ulimwengu same. So what am I emphasizing on? I am emphasizing on our youths. You must carry Jesus. You must reflect Jesus. You must walk like Jesus. You must smile like Jesus. You must walk as Jesus. Associate as Jesus. Otherwise, there is no future for you. There is no future if we compromise the word. If we compromise the truths of the word. No future for you people. Hakuna future. Transformation. Leo ni siku ya vijana. Msivutiwe na mitindo ya ulimwengu. Mhubiri amesema kwamba kijana anakaa kwa TikTok the whole day. Anakaa kwa kuchat the whole day. After chatting, what is the benefit of chatting? That's the question. What is the benefit of TikToking the whole day? It's the company that's making money, but you become poor. Somebody's making money. Somebody's making a day. You are making a zero. Una adopt character ya mtu ambaye aka anatengeneza pesa kwa wewe mpumbavu. Wasting time. Tik, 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 tik. Yaani simu tu. Yaani hata mtu anakugonga kwa street kwa sababu kwa simu. Unamuuliza, at the end of the day, can you show me the benefits? Zero. Hallelujah. Am I talking to somebody? So we must be transformed. Kama sisi ni Wakristo. Na tuwe na wivu ya imani yetu. Jealousy of our faith. Our cousins have jealousy for their faith. Jealous. Wana wivu ya imani yao. You can't mock them. You can't mock them. And go scot free. Yes, you can't mock them. Huwezi kumock Muislamu uende scot free. Na huwezi mock Biblia hii, Biblia tu hii peke yake, ucheze na Korani. Hakuna. Michezo iko wapi? Kanisani. Mtu ainue mkono na aseme, I will stand for the truth. And I will stand for transformation. I will stand for the change. I will be the light of the world and salt in my society. Maana ya salt ni nini? Ni wewe kuwa mtamu mahali ulipo.
Transformation. Yes, maliza tuone. And then somebody also to read in English. Because nataka kuna leo ni siku ya vijana. Leo ni siku ya vijana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa nini Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia hii? Kwa nini? Mkubwa wa dunia hii ni shetani, kama hujui, alitupwa chini. Kama hujui, ujue kuanzia leo. Alitupwa chini. Ndio sababu maandiko yanasema wenye haki wataishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa imani. What is kuishi kwa imani? Unaishi kulingana na kile unachoamini. Tunamwamini Yesu Kristo. Na kama tunamwamini Yesu Kristo, lazima tuchukie dhambi. Tuache tamaa, mawazo mabaya. That is the word of God.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Mgeuzwe mfanye wapya.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Na ukamilifu mapenzi ya Mungu. Vijana. Vijana. Wacha nione mikono ya vijana. Leo ni siku ya vijana. Mapenzi ya Mungu juu yenu ni makubwa. Mungu ana mapenzi mema juu ya vijana. Mungu ana mawazo mazuri. He has good plans for you youths. So unapogeuzwa, you can now understand the mind of God. Pasipo kujua the mind of God, you don't know what God has for you. And that happens only if you have the desire to go closer to Him. To go closer to Him. Ni kusonga karibu na nani? Na Mungu. Kusonga karibu na nani? Kwa sauti, kusonga karibu na nani? Kwa sababu gani? Ana mapenzi mema juu yako. Ana mipango mizuri juu yako. Kama ungejua mipango ya Mungu juu yako mpendwa, ungempenda Mungu. Ungeishia Mungu. Ungefuata neno lake. Mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tunaishi kama vipofu, ndio sababu tunajichanganya. Watoto wa falme wanajijua ni watoto wa mfalme. Hata kuoa anaambiwa kwamba lazima utafute katika royal house. Kujijua. That's all about kujijua. Mtoto wa mfalme anaambiwa wewe usiongee na msichana, unaongea na msichana wa kingdom, kwa sababu wewe ni wa royalship. What is all about that? Kujijua. Kijana, ambia mwenzako jitambue kuanzia leo. Kwa sauti. Kwa sauti. Na hata Wakristo tujitambue, kwa sababu Jesus we serve is a King of Kings and is coming again. He's a King of Kings and he's coming again. Kwa hiyo hatuabudu tu, tunaabudu mfalme anayerudi tena. Wale kazinizi wetu hawana ile tumaini, lakini kanisa tuna tumaini. Tunayemwabudu anakuja tena. That makes our faith super faith. Super faith because the one we worship, he conquered death. He conquered that body you have. He conquered it on the cross. He nailed the accusation against your life. Yes, that is Jesus. That is Jesus. Bwana asifiwe sana. Katika Kiingereza,
Not conform yourselves to the standards of this world,
Standards of this world,
but let God transform you inwardly by a complete change of your mind.
By complete change of your mind. Ni kijana vile umekaa hapo ukitamani kijana, hata huko kanisani. Hata kuna kale kaka kako kanisani kamekaa sahi, lakini akili safari. Ukisikali hata. Lakini kanakaa kanasema huyu John inaweza kamata yeye namna gani? Makisika hata. Transformation. Hata kengine kako kanisani bado kako kwa simu, kapumbavu. When I'm just talking about that you are making a business for a company when you come from a poor family, badala akili yako concentrate so that you make a difference in your society, in your family, una chati chati tu. Hiyo ndio akili yako imefika. Yes, rudia tena.
But let God transform you inwardly by a complete change of your mind.
Inwardly by what?
A complete change of your mind.
Complete change of what, kanisa? Complete change of what? Hata watu wazima. Mtu ni mzima, lakini hata yeye hana kitu cha kuigwa. Hana kitu cha kuigwa na ni mtu mzima. Watu wazima, Bwana asifiwe. Hata na wewe pia unawigwa na nini na hao vijana? Or you are the confused number one. Na wewe ni mzima. Ni baba lizima pia liko tu confused. Inaruka ruka tu kuna huku na rutoko rutoko, na penya penya mengi. Basi sasa vijana wanashindwa sasa, kumbe this is the life. Sasa wazee pia ndio contributors of confusion. Wazee, haleluya. Wewe ni mfano gani kama mzee?
Then you'll be able to know the will of God.
Then you will be able to know the will of God. You will be able to know what? To know what? Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Mpendwa, ishi ukijua mapenzi ya Mungu. Wakati utajua mapenzi ya Mungu, unaishi maisha ya dhamana. This life is worthy because you know what you are living for. Not just living. Praise God. Amen. Are you just living? Ambia jirani. Are you just living? Or you are living for a purpose? Youth, you must live for a purpose. Vijana wetu, live for what? Again? Lazima uishi kwa makusudi fulani, agenda. When I came in this place, it was a hopeless place. But Mungu alinipa agenda ya hapa. That's what I'm living for. That's what I'm fighting for. That's what I'm dying for. Yes. Maliza tuone.
What is good and is pleasing to him and is perfect.
What is good and pleasing to him and it is perfect. Hallelujah. Also Revelation 22. Revelation 22:15. Lakini unapoishi na malengo utajijua wewe ni nani. You choose friends selectively. You know the friends you need. You know the kind of people, the kind of company you fit in. You don't fit anywhere. Praise God. Bwana asifiwe. Lazima uishi ujue penye unaenda. Malengo yangu kama mtumishi wenu, nataka vijana wetu watawale, wainuke, wasome, wafaulu, si kutawala Kenya peke yake, Kenya and beyond. Kenya and beyond.
China kila mahali ni wa China kila mahali. Kijana lazima utamani kufika China. Nasema tena, kijana utamani kufika wapi? Yes, penye vitu vinatoka. Na ukitoka huko akili yako imefanya nini? Akili imefanya nini? Am I talking to people of stones? Akili imefanya nini? Yes. Nowikhala ne bandu bachinga no basaba bachinga khulya busuma. Unajua unakaa tu akili yako kusema mtu saa hii kazi kama kesikia kwa masu mpaka jioni. Na alafu na kama hindi ngamsheke malolela kama hindi. Hakaka robia tu. Hakoma kike na kauka. Basi wewe. He has nothing beyond, yani hana mawazo beyond busuma. Nataka niwe na vijana ambao wanapokaa chini wanaangalia historia ya China, wanaangalia historia ya Japan, wanaangalia historia ya Russia, wanaangalia historia ya Marekani. Kwa nini hao watu wanaitwa super power? Because of knowledge. Yule mtu anasema kwamba haiwezekani, it's all about the shortage of ideas. That's what you have. Shortage of. But somebody with idea akikaa mahali, wewe wakati umekaa hapo unalia njaa, mwenye ana idea akikaa pale anaona wealth, anaona pesa. Hallelujah. Bwana asifiwe. I'm raising the generation that is going to take over. The generation of hope, the generation that is transformed, the generation that is a solution to the nation of Kenya. Somebody say amen. Unasikia kwamba Dubai, kwa nini watu wote wanaongelea Dubai? Vijana wetu, kwa nini watu wote wanaongelea Dubai? Dubai wametengeneza nchi out of nothing. Inaitwa United Emirates. Wametengeneza kingdom out of nothing. Wanaamua siku moja wanamwaga mawe mingi kwa bahari kutengeneza. Yaani ni nchi gani hii? Engineer. Watu wanamwaga mamawe kupanua nchi wenyewe. Hata kama Mungu aliwafikisha hapo, wanaamuka asubuhi wanamwaga mawe yote, wanapanua nchi. Which is this country? Ni kazi gani? Switzerland. Katikati ya bahari. Yes. So wenyewe wanajiamulia kupanua nchi. Kupanua uwanja. Bwana asifiwe. Na Dubai wanaamua vile mvua inanyesha. Wanaamua maji kumwagika. Na Israel. Bwana asifiwe. Our youth, raise up your hands. Hiyo ndio ninawawazia. Sio kukaa hapa ndani ndani tu na kufikiria ati nchi ni mbaya. No, kuanzia leo sema nchi ni nzuri. Taifa la Kenya ni nzuri. Our country is good. Ni wewe ndio mbaya. Nani mbaya? Nchi ni nzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Vijana wako ama hawako? Vijana, nataka muanze beyond the box. Think outside box. Fikiria nitaendaje China? Nianze biashara, nianze kampuni. Naendaje Dubai? Na ni hiki gani, kitu gani ambacho Dubai hakuna? I want to convince them that I have something that you also need. In Pongotani. Hiyo ndio akili. Bwana asifiwe. That's what Paul is talking about. Transformation, knowing the mind and the purpose of God. Wakati akili inakuwa smart, ideas zinaingia. Ideas zinafanya nini? Revelation 24:14 to 15. Nataka kumaliza. Katika jina la Yesu.
Ufunuo wa Yohana.
So vijana wa revival lazima mjitambue hata mahali mlipo. Muonyeshe maadili mema. Certificate nzuri bila maadili mema pia ni bure.
Kimila. Yes. Tabia nzuri.
Ufunuo wa Yohana 22:14 hadi 15.
Ndio.
Heri wazifuao nguo zao,
Heri wazifuao nguo zao,
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima,
wawe na amri ya kuendea mti wa uzima.
na
Kwa moja mwalimu, why? Kwa nini mti wa uzima watu wengi hawako karibu na mti wa uzima? Tunatembea lakini tunakaribianga mauti kila siku. Mti wa uzima umekuwa gone, hauwezi kufikia. Kwa nini? Tabia, mienendo, dhambi. Dhambi. That's why we walk with many diseases. Diseases are emerging day and night. Diseases in the life of human beings. Why? Kwa nini hatusongi karibu na mti wa uzima? We must tufanye nini? Kwa sababu tufanye nini? Mti wa uzima.
Na kuingia milango yake.
Kuna kuingia mchini kwa milango yake bila ufisadi. You use the right channel to get what you have. That is Christians. Wale watu ambao wanashikwa na kuku ni Joseph, ni Matthew, Yohana, ati alirepu kuku. Wewe unaangalia sasa huyu mtu shetani gani huyu? Ati walimkuta na ng'ombe. Jina lake Joseph Wafa. Serious abomination. What we lack? Transformation. Ni nini kimepungua kati yetu? Hatujijui. Hatujijui. Wokovu wako ujulikane mahali unafanya kazi. Nataka siku moja niendeshe gari na nifike Makueni kwa engineer na nione wangapi wanasema engineer ni Mkristo. Sio Ukristo wa hapa. Wa hapa hapana. Tufike Makueni. Tufike tu wote. Nikiingia kwa nyumba hivi inaniambia kama engineer ni Mkristo. Ukiwa kwa basi peke yako, basi ikisimama pale Nakuru ama wapi, ukitoka nje watu wajue huyu mzee anaonekana ni Mkristo. Lakini sio ukiingia na unasema hapa hata naweza kujivinjari kidogo. Bas, you are not transformed. You are the trouble maker. Wewe ndio unafanya Yesu hajulikani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wokovu wako hatutambui hapa. Tunatambua wokovu wako mahali unakaa peke yako. Hadi tujue wokovu wako ukiwa peke yako. Uliza jirani yako, ukiwa peke yako unaongeanga namna gani? Wengine huwa naangalia kwa TikTok, wananiletanga pia mimi TikTok naangalia kwa yaani mama huwa ananishtua wakati mwingine. Mama hayuko. Ako wapi? Ako Msisi. Unasikia mwalimu? Mama huwa anakuja ati look at your Christians, angalia Mkristo wako. Angalia Mkristo wako. Ameweka lingala. Akana katika yako kwa bedroom. Bwana asifiwe kanisa. Ndio umeona? Unajua mimi siko kwa TikTok, mama ndiye ananiletanga simu. Umeona mama? Ali mu bedroom. Sasa huyo shida yake mtu nani?
Desires us to live. Yesu anataka uishi namna gani? Na mtoto wako akiona hiyo picha ya TikTok yako, yeye naye atafanya nini? Kuja hapa una Mkristo yako yenye unaona unashangaa. Bwana asifiwe sana. Ninyi hii simu mnachezanga na hizi masimu. Hey. Itakuaibisha. Lakini msimwambie huwa ananionyesha nini. Kwa sababu huwa wanamaliza alafu wanamwambia hapana, badilika. Badilika. Fanya kitu ambacho kinaigwa vizuri. Mtu anaweza kuiga nini kutoka kwako? Mtu anaweza kuiga nini kutoka kwako? That is the question. Kwa hivyo Biblia inasema nini? Soma tuone mwalimu.
Heri wazifuao nguo zao,
Heri wasifu, blessed are those who wash their robes,
wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima,
that they may have the right to the tree of life
na kuingia mjini kwa milango yake.
and go through the gates in the city.
Huko nje wako mbwa
Outside are dogs.
na wachawi
Outside are what? Dogs who practice magic arts
na wazinzi
and sexuality, immoral, the murderers,
na hawa waabuduo sanamu
the idolaters,
na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
and those who love and practice falsehood. Huko nje. Huko nje vijana, danger. Vijana wako, vijana inua mkono. Huko nje kuna nini? Hatari. Huko nje kuna hatari. As I conclude, can we read Proverbs 3:13-26? Philippians ya mwisho, hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Philippians 4:8-9, hiyo ndio ya mwisho. My advice to my youths, Proverbs chapter 3, 13 to 26. Proverbs. Haya ndio maneno ya busara kwa vijana. Huko nje kuna hatari. Vijana, huko nje kuna nini? Nataka nisikie sauti ya vijana. Vijana, huko nje kuna nini? Hatari. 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 Be healthy. Ukitamani kuwa kama polisi, lazima you must be healthy. Lazima uwe na afya nzuri. Kuna kazi ukitamani, lazima uwe na afya nzuri. Na ukitamani kwenda ng'ambo, by the way, unatamani kwenda ng'ambo kufanya kazi, lazima uwe healthy ndio upite hapo. Unatamani kwenda US, haikupokei ukiwa na pressure, haikupokei ukiwa na gonorrhea, haikupokei ukiwa na syphilis. Wewe unaenda kusambaza uchafu Marekani, wametosheka na ya kwao. Wanakuambia leta makojoo yako. Angalia makojoo ina madudu, ina uchafu mpaka hata haijulikani. Yaani imechafuka kabisa. Vijana, I'm speaking this because I love you people. Nawapenda vijana wangu. Sitaki umepata scholarship ya US, umepata kazi US, umepata kazi Dubai, lakini wakiangalia damu yako kuna shida. Chunga damu yako. Take care of your blood, of your body. Kama unataka kuishi maisha mazuri. Unajua ukiwa na afya wewe ni tajiri. When you are healthy, wewe ni tajiri. Yes, ukiwa healthy. But ukiwa na tajiri na magonjwa, wewe ni maskini. Vijana, leo ni siku ya nani?
Soma tuone mwalimu katika jina la Yesu. Proverbs 3:13.
Heri mtu yule aonaye hekima
Heri mtu yule aonaye nini? Hekima.
na mtu yule apataye ufahamu.
Na yule mtu anapata ufahamu. Yale ninayowaambia ni maneno ya hekima, ni maneno ya ufahamu.
Maana biashara yake ni bora
Biashara yake ni bora
kuliko biashara ya fedha,
kuliko biashara ya pesa,
na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Kuliko nini kijana? Yes.
Yeye ana thamani kuliko marijani,
Ana thamani kuliko marijani.
wala vyote uvitamanivyo havilingani naye.
Vyote unavyotamani havilingani naye. Na ndio sababu wenye hekima anasema cha mjinga chaliwa na mwenye hekima. Cha mjinga chaliwa na mwenye akili. Cha mjinga, vijana, cha mjinga. Kwa hivyo wewe ni mjinga. Vijana, nyinyi ni mjinga. Cha mjinga. Ndio.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume,
Ana wingi wa siku katika mkono wa kulia,
utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
utajiri na heshima mkono wake wa kushoto. Unaonaje? Kanisa mnaonaje? Ngoja mwalimu. Mnaonaje kanisa? Rudia tena. Rudia tena.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume,
Inua mkono wako wa kuume. Inua mkono wako wa kuume. Ehe, ana nini?
wingi wa siku katika mkono wake wa kuume,
Wingi wa siku katika mkono wa kuume.
utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Ainua mkono wa kushoto.
Utajiri na heshima katika mkono wake na heshima.
Utajiri na nini? Utajiri na nini? Mkono wa
Kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana,
njia zake zinafanya nini? Zinapendeza.
na mapito yake yote ni amani.
Mapito yake yote ni nini? Amani.
Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana.
Basi yeye ni mti wa uzima kwa wale wanafanya nini?
Wamshikao sana.
Wanaofanya nini? Fanya hivi mkono. Wanaofanya nini? Ni mti wa nini? Mti wa nini?
Anaheri kila mtu ashikamanaye naye.
Anaheri ashikamanaye naye. That is the word of God. Unaposhikamana na Mungu, unaposhikamana na neno lake, uko karibu na nini? Kanisa, uko karibu na nini? Na uzima. Lakini ukipenda vya ulimwengu, uko karibu na nini? Na mauti. Wakati unacheka, nani aliimba? Mtu aliimba ati wakati unacheka uko unapanguza kaburi hivi, unapanguza jeneza. Ni wakati unacheka, unapanguza nini? Jeneza. Lakini ukipenda Mungu unasonga karibu na nini? Simseme na sauti. Yes. Uzima. Na unajua, ndio, endelea.
Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi,
Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi.
kwa akili zake akazifanya mbingu imara.
Kwa akili zake akafanya mbingu imara. Hata umemaliza. Umefika 26?
No.
Umefika wapi?
Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika, na mawingu yadondoza umande.
Ndio. Ndio.
Mwanangu, yasiondoke haya machoni pako,
Haya Yasiondoke katika macho yako.
Shika hekima kamili na busara,
Shika hekima kamili na busara. Shika nini? Vijana, shika nini? Kanisa, shika nini? Na nini? Na busara.
basi yatakuwa uzima kwa nafsi yako
Itakuwa uzima kwa nafsi yako
na neema shingoni mwako.
na neema shingoni mwako.
Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama,
Utakwenda katika njia yako salama.
wala mguu wako hautakwaa.
Mguu wako hautajigonga. Mguu wako hautafanya nini? Simuongee kwa sauti. Hautafanya nini?
Ulalapo hutaona hofu,
Nokona sole sinduka sinduka tawe.
naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu.
Utalala usingizi mta. Hapana hukona no kukula mwisa. Kukula sina. Usajira. Unapiga du. Yes.
Usiogope hofu ya ghafla,
Huwezi kuogopa hofu ya ghafla
wala uharibifu wa waovu utakapofika.
wala uharibifu wa waovu utakapofika.
Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe.
Bwana ni tumaini lako, atakulinda mguu wako usinaswe. Unajua mimi spiritual I'm very alert. Huwa najua watu ambao wako karibu na Ukristo na najua wenye wameacha Ukristo. Nawajua. Wenye wako karibu na Bwana hawezi kumaliza siku mbili bila kunipigia simu. Najua huyo. Lakini unaona mtu alikuwa anakupigia simu, unaona mtu anakutumia message, anafika mahali inakatika. Najua huyu ameenda kwa msitu. Huyu ameenda kwa msitu. Na hata kuna wazee hapa, ikifika jioni kuanzia saa 2 simu hashiki. Najua huyu ako pahali pabaya. Najua. Ikifika saa 3 kuna wazee hapa mwalimu, ikipiga hao simu hapatikani. Alafu kesho atakwambia, oh, I was sorry, excuse ilikuwa kwa moto, ilikuwa imezima. Tawe alikakumbula. Ninawajua. Kama unafikiri sikujui, una bahati mbaya. Ninawajua. Ni kwa neema tu sitaki ukufe. Na wengine nawaacha kwa sababu sasa naangalia wake zenu hawa, nikisema nikuweka hapa hadharani, basi nitakuwa nimevunja nyumba yako. Sasa nakuvumilia tu, lakini ujue ninawajua. Basi anakaa siku mbili, ati mtumishi, baba mtumishi, niliona missed call, lakini simu ilikuwa na shida kidogo. Sema nilikuwa ninakunywa kidogo. Badilisha. Badilisha. Ni kwa manufaa yako. Yaani ukijitunza, afya ni ya nani? Uzima ni wa nani? Heshima ni ya nani? Wazee wengine heshima yao iko hapa. Hawana heshima kwao. They don't have respect. In fact, they tarnish the name of this church. Mtu anasema the bishop, we know him. Huyo mtumishi tunamjua, huyu mtu naye hii tabia ni ya nani? People can testify and ask questions. Doubt if you really belong to this church. Ninawajua. Hakuna ati simu imezima moto. Hakuna ati niko meeting. Kwa hivyo the word Afya. Tutaenjoy matunda ya nchi. Matunda ya nchi tutaenjoy. Salamia mwenzako, mwambie Mungu anakupenda. Na neno hili ni lako. Badilika uishi. Badilika uenjoy. Yes. Hapana kuishi panya route, panya route, panya route. Nataka nikuja kwa soko na nimeambia tu huyu mama fulani huyu ameokoka. Huyu mama ni Mkristo. Lakini nakusalamia na watu wanasinyola. Yaani wanasema, nani nikisema Bwana asifiwe? Ati huyu kumbe pia ameokoka. People, watu wanashtuka hadi kusikia nikusalamia Bwana asifiwe. Chema, Bwana asifiwe. Mtu huko anasema, ah, huyu pia. Watu wanashtuka. Mama kanisa. Wakikuita mama kanisa hivi, mlao anasema, ah! Kumbe ni mama kanisa. Na ndio ni mkali kwa kijiji. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuwe transformed. Jesus is around the corner. Jesus is coming. Tell your neighbor, Jesus is coming. Anytime. Na ndio sababu manabii ambao hawezi kuangalia anga vizuri sana walisema tarehe 2 mwezi wa 9, wa 8. Walisema tarehe ngapi? Na hiyo ndio dalili. Ilikuwa mwezi wa 8. Kaambia watu jitayarishe, inaisha. Yes. Jesus is around the corner. Around the corner. Around the corner. Huyo mwenye aliimba around the corner aliimba na akaenda. Lakini aliona kweli amefika. Yeah, yes. Aliimba around the corner na akaenda. Pia mimi leo nakuambia around the corner. Jesus is come. Tengeneza maisha yako, tengeneza matendo yako, wacha kuweka Yesu kwa msalaba. Transformation. Maliza sasa. Maliza sasa hii. Wafilipi 4:8-9. Leo ni siku ya vijana and by extension the whole church. Tukumbushane. Unafanya mambo ambayo watu wanashtuka ukiwa vichochoroni, ukiwa peke yako. Wewe ni mjinga. Unajiaibisha wewe mwenyewe. Unajidunisha wewe mwenyewe. Mama mzima unaweka wimbo wa ndombolo alafu unaanza kucheza. Unaanza kutingiza mwili bali wewe ngene. Mara warere sijui hata sijui ameweka wapi simu anajirekodi. Sasa wewe. What's wrong with this woman? Bwana asifiwe. Wafilipi 4:8-9. Yes.
Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye, finally my brothers.
mambo yoyote yaliyo ya kweli.
Soma vizuri mwalimu.
Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu, haisemi ndugu yangu na dada zangu.
mambo yoyote yaliyo ya kweli, mambo yoyote yaliyo ya kweli,
Whatever is right, whatever is true, whatever is true,
yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya staha,
Whatever is noble,
Yoyote yaliyo ya haki,
whatever that is pure,
yoyote yaliyo safi,
whatever that is pure,
yoyote yenye kupendeza,
whatever that is lovely,
yoyote yenye sifa njema,
whatever that is admirable,
ukiwapo wema wowote,
if anything is excellent
ikiwapo sifa nzuri yoyote,
or praise or praiseworthy, think about such things.
yatafakarini hayo.
Endelea.
Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea
Whatever you have learned and received from me
na kuyasikia na kuyaona kwangu,
and seen from me,
yatendeni hayo,
do those things,
na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
and the God of peace will be with you.
Hilo ndio neno la Mungu.
Bwana abariki neno lake. Yaliyo mazuri, yaliyo ya kupendeza, yaliyo ya sifa nzuri, yanayosifika, tuyatafakari hayo. Tutafakari hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nasi. Tusimame. Tunapopata wimbo, nataka uangalie maisha yako, ni wapi unakosea Mungu, ni wapi unakosea Yesu, ni wapi unakosea neno la Mungu, ni wapi unakosea heshima yako. Rudi kwa Mungu, anakupenda. Wimbo, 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 wimbo. How excellent,
How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh Lord,
how excellent,
how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name.
Lift up your hands and say, Lord, I need you.
Oh Lord,
Jesus, I need you.
how powerful is your name. Oh Lord, oh, how powerful, how powerful is your name. Oh, how powerful, how powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name. Oh, how powerful is your name. Oh,
Ambia Bwana, nimejitambua na ninakuhitaji, usiniache. Kuna siku moja mwalimu, kuna one of our youths traveled with an older man in this church, na akaniambia, baba, kama hii ndio wokovu, baba fulani hapana. Sijui ni nini huyu mwana youth aliona kwa huyu mzee, akasema hapana baba. Na huyo mwana youth kwa hakika simuoni kwa sababu ya mzee hapa. Mtu anaweza tembea na wewe na ajue kweli umeokoka, na tena ajue kumbe kweli wewe hata hujaokoka, which is so sad, so sad, kwa sababu mfano wako ni mfano mbaya. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji huwa anasema, Bishop, I trust you with my family. Can somebody trust you with his family? That's the question. Can somebody trust you with her daughter when you are alone in that car? That is the question. That is the question. That means Let people see your salvation. Let people see your God. Wacha watu watamani Mungu wako. Ishi kwa amani bila wasiwasi. Hauna wasiwasi ukiambia mtu Bwana asifiwe. Mimi sina wasiwasi because they know my God. In Bungoma County they know me by my name. They know my stand. They know me and they know my stand. I don't compromise. So, wacha kujibembeleza. Just fix your life. Fix your errors. Mnaaibisha familia zenu. Mnaaibisha jamii zenu. Mnafanya baadhi yenu wale wako chini yenu vipawa vyao havikui. Vipawa vyao havikui kwa sababu wakati mtu yako chini yako na wewe uko juu na unafanya kinyume, kipawa chake si pawa sihunya. Sasa kulata. Tupate wimbo kwa jina la Yesu.
Merciful is your name, O Lord.
Mungu ana huruma, anakupenda.
How merciful is your name, O Lord. How merciful, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful is your name, oh Lord. Oh, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful is your name, oh Lord. Oh, how loving, how loving is your name. How loving is your name. How loving is your name. Oh Lord, how loving, how loving, how loving, how loving, how loving, how loving is your name.
Imba, inua sauti yako kwa Bwana. Ambia Bwana, usiniangamize.
Oh Lord, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful is your name. Oh Lord, how patient, Lord, how patient is your name. How patient, Lord.
Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana, wacha Bwana akuokoe, akusamehe.
Oh, how merciful,
Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu.
is your name. How merciful is your name. How merciful is your name. Oh Lord, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful is your name. Oh, how merciful, how merciful, how merciful, how merciful is your name.
How merciful.
Oh Lord, oh, how merciful,
Hatuwezi tukafanana na ulimwengu.
how merciful, how merciful is your name. How merciful is your name. Oh Lord,
Ambia Bwana, nimekuja, unihurumie, unisamehe, unitakase. Mimi ni mtoto wako, mimi ni kazi ya mikono yako. Nakataa haya maisha ya uharibifu, nakataa ya ulimwengu. Nataka nikuishie, watu wakuone ndani mwangu, wakuone katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Jina lako ni jibu, jina lako ni jibu, jina lako ni jibu kwangu. Jina lako ni jibu, jina lako ni jibu, jina lako ni jibu Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, oh Bwana, ni wewe, oh Bwana, ponya na mauti, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe wasamehe dhambi Bwana, ni wewe warejesha, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe, sina mwingine Bwana, nasema ni wewe tu, ni wewe tu, oh Bwana, oh Bwana, ni wewe nategemea, ni wewe nategemea, oh Bwana, ni wewe stahili sifa zangu, ni wewe nakuamini, ni wewe msaada wangu, oh Bwana, ni wewe msaada wangu, ni wewe msaada wangu, ni wewe Bwana, nasema Bwana ni wewe, kanisa lako la kutegemea, mtumishi wako anakuhitaji, watu wako wanakuita Bwana, oh Bwana, eh Bwana, Bwana ni wewe, oh Bwana ni wewe, ni wewe, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, watu wako.
Wacha tuinue mioyo yetu kwa Bwana, tuinue maisha yetu kwa Bwana. Tulihudumia asubuhi ya leo, mchana huu, masaa ya Bwana. Bwana akabadilishe, tukageuzwe nia zetu, tukageuzwe mawazo yetu, tuishi vile neno la Mungu linavyotaka. Hatutaishi kupendeza namna ya dunia hii, bali tufanywe wapya katika nia zetu na fikra na akili zetu, tukampendeze Mungu. Just trust God for transformation. Have the desire to be transformed yourself so that the Holy Spirit can manifest in your life this afternoon. Baba, katika jina kuu safi la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukitambua upungufu wetu. Twaja mbele zako tukitambua mapungufu yetu, na ndiposa tunajisalimisha kwako Yesu mwana wa Mungu. Siku ya leo Baba yangu, tumelipokea neno lako, tumelisikia vizuri kwamba tusipobadilisha mienendo yetu hatuwezi kamwe kufikia mti wa uzima. Mwanadamu anaishi na hatari ya kuangamia kwa sababu ya mitindo ya maisha. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai kwamba badilisha vijana wetu leo, ikiwa siku ya vijana, na wainua mikononi mwako, kwamba utawatumia vijana, kwa sababu vijana wana nguvu ya kubadilisha mitindo, kubadilisha mustakabali, kubadilisha tabia. Wacha vijana wetu waonyeshe Yesu, watu waone Mungu ndani mwao, watu wakuone ndani mwao, watu waone wewe, waone wokovu wako ndani mwao, katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Ninasimama kinyume na tabia mbaya, tamaa, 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 pepo la usherati, uzinifu, kupenda pesa. Neno lako, pokea sifa, pokea utukufu. Masaa haya ninakemea mapepo, nakemea majini, nakemea roho za mauti, napangua mipango ya shetani kinyume na maisha ya watu wako, kinyume na vijana wetu, katika jina la Yesu Kristo. Ikapate kutoka. Baba, ninakemea kila misukumo, nakemea kila laana, uchawi, tamaa mbaya, shetani, Illuminati, devil worshiper. Ninavunja pini zao. I disconnect their communication. I break this yoke. I break, I demolish every kingdom of the enemy in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. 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 Wiki lijalo ndio shule zinafunguliwa. Nataka wanafunzi waje hapa wote, especially candidates form 4 na grade 6. Katika jina la Yesu, we want to dedicate you to the Lord. Kanisa lote tuinue mikono yetu tunapofunika watoto wetu na damu ya Yesu. Wanaporudi kwa shule wanakutana na watoto wamejiingiza katika madhabahu mbalimbali, tabia, mienendo mbalimbali. Let us dedicate our children to the Lord, commit them to the Lord, cover them with the precious blood of Jesus. And a parent, nataka tukubaliane so that we pray for our children. We want this year to go and take over. Those that we do not achieve as parents, may our children achieve. Watoto wetu kwa jina la Yesu. Pale hatukufika, Bwana asifiwe. Any parent, inua mkono wako kwa Bwana. It's time to dedicate our children. This is our future. Katika jina la Yesu. Inua mkono wako, ambia Bwana, mtoto wangu atakuwa kichwa. Mtoto wangu atakuwa hodari, atakuwa kichwa, atakuwa hodari. Mtoto wangu atakuwa mkia. Mtoto wangu hatakuwa mkia katika jina la Yesu. Ukamwepushe na madhabahu, ukamwepushe na majanga, ukamwepushe na strikes, ukamwepushe mtoto wangu itaibwa. Kila mzazi, pray, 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 pray. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu
Oh Bwana,
Bwana. Wazazi, inua watoto wenu kwa Bwana wanaoenda kufanya mitihani.
ni wewe, ni wewe
Make declaration, declaration. No weapon, no weapon forged against your child will prevail.
msaada wetu, ni wewe nguvu yetu, wewe msaada wetu,
Ni wewe tu
wewe ni nguzo yetu
Bwana. Wewe ni nguvu zetu, ngome yetu, Bwana wa mabwana.
Oh Bwana, wewe ni ngome yetu Bwana, msaada wa kweli ni wewe tu. Oh Bwana,
Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, neno lako linasema kwamba watoto wetu watakuwa vichwa wala hawatakuwa mikia. Neno lako linasema Mungu kwamba kizazi cha wenye haki kitabarikiwa, kitakuwa hodari, kizazi cha wenye haki. Katika Zaburi 112, katika Deuteronomy 28, Kumbukumbu la Torati 28:13, kwamba watoto wetu Mungu watakuwa vichwa wala sio mikia. Leo I release a spirit of understanding, wisdom and knowledge.
My King, my Father, our children will be at the top, never at the bottom. No weapon. I break every powers of majini, uchawi, manga. Ninavunja kila madhabahu ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ikapata kutoka. Baba, naitisha moto wa Roho Mtakatifu katika Waibrania 12:29. Wewe ni Mungu unayejibu na moto. Ninachoma uchawi, makaratasi ya watoto wetu, makaratasi, manywele ya watoto wetu ambayo yamechukuliwa ili nyota zao zishikwe. Nakemea magonjwa ya macho, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, kuchanganyikiwa, wazimu, mapepo yote. Karaenda, ninaangusha kila ngome kwa mamlaka ulionipa kung'oa, kubomoa. Ninang'oa majini, ninang'oa mapepo ya wazimu, ninang'oa maagano ya kishetani. Karaenda, Roho wa mbinguni shuka sasa. Roho wa Mungu shuka kwa watoto wetu. Nakemea laana, damu ya ukoo, watu ambao wakusoma wakafaulu kila aina ya visirani. Karaenda, Baba, naachilia damu yako juu yao kwamba watoto wetu watasoma na watafaulu. Baba, wanaenda kufanya mitihani ya grade 6, grade 9, form 4 na university wote, colleges, na wafunika na damu yako. Nafungua anga mbele yao, nafungua milango mbele yao, nafungua nyota zao kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia hekima, naachilia maarifa, naachilia upenyo. Wale ambao wanasumbuliwa na subject mbalimbali leo wanapata ufahamu na ujasiri katika hizo subjects katika jina la Yesu Kristo. Wanaposimama wako mikononi mwako, ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, ninakupenda milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa, pokea sifa. Roho wa Bwana milele. Roho wa Bwana, pokea sifa